Na kwenye taarifa hiyo wajibikaji ni kwamba washukiwa watano akiwemo mfanyakazi wa usafi katika idara ya magereza nchini wapo korokoroni mikononi mwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kwa tuhuma za ufujaji wa zaidi ya shilingi milioni 450 katika idara hiyo ya magereza. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ibrahim Karanja, mfanyakazi huyo wa usafi anashukiwa kupata zaidi ya shilingi milioni 245 kwenye dili hiyo kupitia kampuni saba anazomiliki.
Kwa jumla ya makampuni 17 chini ya majina ya baadhi yao, washukiwa 13 wanatuhumiwa kufuja fedha hizo zaidi ya shilingi milioni 450 kutoka kwenye idara ya magereza. Kulingana na naibu afisa mkuu mtendaji wa EACC Abdi Mohamud, walio korokoroni kwa sasa ni Sarah Kemunto Kerandi ambaye ni afisa mkuu wa fedha, Moses Juma Sirengo ambaye ni mhasibu mkuu, Jack Nyariango Ogao ambaye ni mhasibu, Maureen Ndungwa mkurugenzi wa kampuni ya Renei East Africa na Eric Kipkirui Mutai mfanyikazi wa usafi na mkurugenzi wa kampuni saba. Kwa kina, Eric Kipkirui Mutai ambaye ni mfanyikazi wa usafi kwenye idara hiyo anadaiwa kupokea zaidi ya shilingi milioni 245 kupitia kampuni zake saba kwa usambazaji wa vyakula magerezani, ikidaiwa kuwa hakusambaza chochote. Kipkirui anadaiwa kuwa mmiliki wa kampuni za Unique Supplies, Homex Logistics, Hygienic Ventures, White Unicorn Logistics, Nerimas General Agencies, Facton Logistics na Trekris Services. Na japo bado hajakamatwa, mshukiwa wa pili kwa jina Steven Kisonzo Mulwa anayeaminika kumiliki kampuni 8 naye alipokea jumla ya zaidi ya shilingi milioni 187 kupitia kampuni hizo ambazo ni pamoja na Almahir Suppliers, Castro Suppliers, Mobile Farm Ventures, Stemu Suppliers, Mulwa Farm Limited, Zombe Suppliers, Al Alhi Merchants na Al Khalis Suppliers. Joseph Kariuki ambaye bado hajakamatwa na Maureen Ndungwa wakiaminika kumiliki kampuni za Joslil General Supplies na Renei East Africa mtawalia, huku afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ikipendekeza kushtakiwa kwao. Afisi hiyo pia inaamini kuwa kitengo cha fedha na kile cha ununuzi katika idara hiyo ya magereza kiliruhusu malipo haya kupitia stakabadhi gushi. Hivyo basi wameamrisha kujiwasilisha kwenye afisi za EACC kwa washukiwa wengine 9 kufikia saa 2 kesho asubuhi. Washukiwa hao ni pamoja na naibu kamishna mkuu wa magereza Benjamin Njoga, Mageto Omari Mirieri, Joseph Kamau Mwangi, Sarah Kemunto Kerandi ambaye ni afisa mkuu wa fedha, Moses Juma Sirengo, Humphrey Wende Abok, James Nyang'au Gikobe, Jack Nyariango Ogao na Ochoki Joseph Omayo. Wapelelezi hao wakiamini kuwa na uhusiano wa kifedha baina ya washukiwa wakuu na wenzao waliotajwa. Watawasilishwa mahakamani kesho kwa madai kadhaa za ufisadi na ufujaji wa mali ya umma na matumizi mabaya ya ofisi. Ibrahim Karanja, NTV.